Msaada wa karibu niwe, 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 niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
Naam, ni kusalimu ndugu mtazamaji wangu unayenitazama mahali popote na unayenisikiliza mahali popote pale. Na leo nataka tuzungumze kipengele kingine ambacho kinasema kinahusiana na wito, na hicho kipengele kinasema usikatishwe tamaa katika wito ulionayo. Usikatishwe tamaa katika wito ulionayo. Na neno ambalo linatuongoza katika kipengele hiki ni katika kile kitabu cha Nehemia sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Nehemia sura ya kwanza, Nehemia sura ya 4 mstari ule wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema, lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda bweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Nataka tuzungumze na tujifunze habari za Nehemia, jinsi alivyosimama na wito alionao. Hakuangalia matisho ya adui zake, hakuangalia maneno anayonenewa na adui zake na wapinzani wake, lakini pamoja na maneno hakuangalia maneno anayonenewa, bali pamoja na yale maneno alisimama na Mungu akasema, lazima niujenge huu ukuta. Nehemia alikuwa na wito wa kujenga ukuta wa Yerusalemu, na katika kujenga, katika ule wito wa kujenga ule ukuta wa Yerusalemu, waliinuka maadui kina Sanbalati, kina Tobia, wanamdhoofisha kwa maneno. Hata leo hii wapo watu, yaweza kuwa wako wapo wanaokudhoofisha kwa maneno, wanaokupiga vita kwa maneno, wanaokusengenya, wanaokusema vibaya. Lakini niko hapa kwa ajili ya kukuambia usikatishwe tamaa na maneno ya hao watu, usikatishwe tamaa na maneno ya kina Sanbalati, usikatishwe tamaa na maneno ya kina Tobia, ya maneno ya maadui zako, maneno ya wachawi, maneno ya wapinzani. Nataka nikwambie, simama katika nafasi, simama katika wito ulioitiwa. Haijalishi unapigwa vita kiasi gani, lakini simama na Mungu, mwambie Mungu, katika huu wito ulioniitia, nahitaji nitende kazi pamoja na wewe, pamoja na huu wito. Huu wito ulioniitia ni mkubwa. Mungu, uniongoze katika huu wito, tenda kazi pamoja na mimi. Mwambie Mungu, simama na Mungu, na Mungu atasimama pamoja na wewe. Mungu atakushindia katika pito, katika mavita unavyovipitia. Unapopitia kwenye wito, unapokuwa na wito wa kiungu, unakuwa na vita. Shetani naye anajiinua.
Ajili ya kuipinga kile cha kiungu ndani yako. Lakini unaposimama na Mungu katika huu wito ulionao, maanake Mungu atasimama pamoja na wewe. Maanake katika vita, pamoja na maneno watakayoyanena, Mungu atakuvusha. Maneno yao yatakuwa kama daraja ya kuvuka kule ng'ambo ya pili. Nataka nikwambie ndugu mtazamaji wangu, usidhoofishwe na maneno ya chawi, usidhoofishwe na maneno ya kina Sanbalati. Wako wakina Sanbalati wa leo ni wako wasengenyaji. Yaweza kuwa kuna watu wanakusengenya, haijalishi wanakusengenya kwa kiasi gani, lakini nataka nikwambie, simama na Mungu katika wito ulioitiwa. Simama na Mungu, enda mbele za Mungu, mwambie Mungu, yaangalie haya matisho yao, yaangalie haya maneno yao, angalia hii vita wanayoipiga juu yangu. Kama Nehemia alivyoenda mbele za Mungu akamwambia Mungu, angalia haya maneno wanayoninenea, maneno wanayokunenea peleka msalabani, peleka mbele za Mungu. Mungu atayageuza hayo maneno yao kama silaha ya kuwapiga wao. Nataka nikwambie, usikatishwe tamaa na maneno ya watu katika wito ulio nao. Usikatishwe tamaa. Kama Nehemia alivyosema, kazi hii ni kubwa, kazi ulionayo, wito ulionao ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Simama na wito ulionao, simama katika huduma ulioitiwa. Usiangalie majaribu, usiangalie mapito, bali katikati hayo mapito umwone Mungu. Usimame na Mungu, mwambie Mungu, tazama hichi, uniondoe hichi kilichoko mbele yangu, ili niutimize ule wito ambao Mungu umenitia, na Mungu atakuwezesha na kukuinua. Mungu akubariki. Endelea kutufuatilia katika channel yetu hii, Injili Ulimwenguni TV.